Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Mungu ametupa neema na tunahitaji tujifunze kitu ambacho kitatusaidia. Na leo nataka nikufundishe ndoto hizi ni Mungu anazungumza na wewe. Ndoto hizi ni Mungu anazungumza na wewe. Na ni mafunzo ambayo yatakusaidia kwenye safari yako ya ulimwengu wa roho. Unajua hapa duniani ukitembea bila kujua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho ni kama safari ya kipofu njia panda. Tunakuwa na upofu wa kiroho pale tunapokuwa hatujui kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Nakumbuka adui anafanya vita kwenye ulimwengu wa roho kama Waefeso 6:10 mpaka 18 inavyosema kwamba vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome, bali kwenye ulimwengu wa roho, maana vita yetu ni dhidi ya falme na mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la mapepo wabaya. Hao wote wanaolenga kutuangamiza, kutukosesha mwelekeo, lakini pia kuharibu nyota na hatima za maisha yetu na kututenga na Mungu. Sasa tunahitaji kama Wakristo, tunahitaji kama watu wa hapa duniani kujua siri na nguvu ya Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ndoto hizi Mungu anakujulisha mambo tofauti tofauti. Ndoto ya kwanza, unapoota ndoto umepigana na mtu na umemshinda, ina maana inaonesha kuna vita juu ya maisha yako, lakini Mungu amekusaidia. Soma kile kitabu cha Isaya 54:17, Kumbukumbu la Torati 28:7, lakini pia na Yeremia 1:19, ndo utagundua kwamba watashindana lakini hawatakushinda. Lakini ndoto ya pili, unapoota mbingu imefunguka. Ulishawahi kuona malaika wa Bwana wapo wanashuka na kupanda, au unaona ngazi inapanda na kushuka? Ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa kwanza mpaka 15, tunaona Betheli pale ambapo malaika walikuwa wanapanda na kushuka juu ya kichwa cha Yakobo, na akasema kumbe hili ni lango la mbinguni, na moja kwa moja akapaita mahali pale Betheli. Sasa hii ni system ya kukuonesha kwamba Mungu yuko upande wako. Unaweza kuona malaika wanakusaidia, wanakutetea. Unaweza kuona malaika wanakufundisha, wanakuelekeza. Hiyo yote ni sawa, kwa sababu malaika Mikaeli anajulikana, malaika Gabriel anajulikana kazi yake, malaika Rafael anajulikana kazi yake, malaika Rita anajulikana, malaika Abaddon anajulikana. Kwa hayo yote malaika huwezi ukawaomba, bali unamwomba Yesu, naye Yesu kwa sababu amezingirwa na jeshi la malaika, ina maana malaika watakutumikia. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kujua, kuelewa, kuamini na kufahamu ni ndoto unapoota unaona mvua inanyesha, au unaota unashangaa samaki wengi wananyesha kwenye mvua, au unaona unavua samaki wengi wabichi. Hiyo inaonesha ni baraka za Bwana, lakini pia utaweza kufanya mambo makubwa ya kuvua hata watu. Ndio maana Petro akaambiwa na Yesu kwamba wewe sasa Petro, juu ya mwamba huu nalijenga kanisa lako, Mathayo 16:18, wala malango ya kuzimu halitoishinda. Lakini pia akamwambia Petro, na kuombea wewe ili imani yako isitindike, ili uweze kuwasaidia na ndugu zako. Lakini pia akamwambia Petro, akaambia wewe Petro, nisikilize, je, wanipenda? Basi lisha kondoo wangu. Lakini pia Petro akaambiwa sasa hutovua tena tu samaki, bali utaanza kuwavua watu. Kwa hiyo safari yako ya maisha, anza kuchunguza ni ndoto za aina gani. Lakini kuna ndoto zinazoonyesha uponyaji. Labda unaona unamwombea mtu, unafukuza mapepo. Lakini pia kuna ndoto zinazoonyesha adui anakufuatilia. Kwa hiyo Mungu anahitaji uombe maombi ya rehema na kuomba ulinzi wake. Unaona unapigwa risasi, unaona unakimbizwa, unataka kuuawa, unashangaa nyoka anakung'ata, unashangaa mbwa anakufukuza, unashangaa watu wanapigana na wewe wanataka kukuua, au unachomwa mkuki, au wachawi wanakushambulia. Hizo zote ni ndoto zinazoonyesha ni mashambulizi ya kiroho ambazo Mungu anahitaji uchukue hatua, umjue, umfuatilie, umwamini, ubadilishe maisha yako, future yako, ili aanze kufanya kazi na wewe. Kumbuka Mungu anafanya kazi na wale wampendao na wale wanaojitoa wakawa tayari kumtegemea yeye 100%. Mungu hao huwapenda na kuwatukuza, kwa sababu Mungu anapenda watu wenye kiburi, watu wanaojitukuza, watu wasio na shukrani, watu wasioomba rehema, Watu wasiomwamini, watu wasiofuatilia neno lake, watu wasioomba, watu wasiosaidia yatima na wajane, na watu wasiosapoti kazi yake. Leo nataka nikwambie rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, unaweza kubadili hatima yako, ndoto zako, maisha yako. Leo kuna mtu aliniuliza hivi, nawezaje nibadilishe ndoto zangu kutoka kwenye ndoto mbaya kuingia kwenye ndoto nzuri? Nikamwambia simple tu. Nikamwambia ili uweze kupata matokeo, basi anza na amua kuanzia leo, kwani mtu wa kuomba rehema, mtu wa kushukuru na mtu wa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ukifanya hayo, ina maana kuna mambo mengi makubwa utaanza kubadilisha kwenye maisha yako. Mungu hapendi dhambi. Mungu anawapenda wenye dhambi ila waokoe. Lakini ukiwa unaishi na dhambi, unamchukiza Mungu. Maisha yako hapa duniani, fanya maamuzi sahihi leo, kwa sababu ukisubiri kesho wala kesho kutwa, kuna maisha baada ya hapa. Usipoandaa maisha yako, baadaye utajuta. Kumbuka hakuna kitu chochote kitaleta matokeo kwenye maisha yako overnight, kwamba unalala unaamka una matokeo. Hapana, kila kitu kinahitaji jitihada, kinahitaji kujituma, kinahitaji kumtegemea Mungu, kinahitaji kuchukua hatua ambayo ni hatua ya imani. Nawapenda sana. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri. Kuna mamilioni ya watu leo wamepata neema isiyo ya kawaida. Watu wote ambao nimewaombea, maisha yao yamebadilika. Watu wengi ambao wanafuatia mafundisho yetu leo wameanza kuwa nyota na watu wakuu. Na unasubiri nini? Kumbuka hapa duniani, amua kuchukua hatua leo ili usije ukajuta maisha yako yote. I love you. Jesus loves you so much. Thank you for watching.